Kwa mimi Yanga naikubali sana kwa sababu Yanga tunaweza kucheza viwanja vya ugenini kuliko hata nyumbani miaka yote ambayo tunacheza mashindano ya kimataifa. Hii leo ni funzo na tutaendeleza mwendelezo wetu. Alikuja Town Shibalola tukatoa hapa sare 1-1, lakini tulivyokwenda kule Botswana tulienda kumtoa kwa kumpiga goli 1-0. Goli alifunga Juma Balinya kama kuna watu wanakumbuka. Kwa hiyo tunakwenda Nigeria, tunakwenda kupindua meza, tunasema tutarudisha ile goli walotufunga, lakini tutaongeza pia. Hiyo inaitwa tutapindua meza kibabe, kwa sababu sisi sio watu wa kushindwa, wala sisi sio timu ya kufungwa na Rivers. Rivers ni timu ya kawaida na sisi tunasema tunaiheshimu, lakini ni timu ya kawaida sana. Itakiwa leo tuwafunge goli 6 au 7, lakini hatujatumia nafasi tulizotengeneza. Ni nyingi tumetengeneza, hatujatumia nafasi.
Unafikiri sasa kwa kikosi ambacho ulicho nacho kirahisi hivyo unaenda kupindua meza kibabe Nigeria?
Yes, yale magoli ambayo nimeshindwa leo kufunga nafikiri yatakuwa ni magoli Nigeria. Mimi nakwambia tunatoka hapa tunakwenda Nigeria tarehe 19, Rivers anakwenda kuoga si chini ya goli 3 au 4. Kwa hiyo kama wao wamenifunga goli 1, mimi nikiwafunga goli 3-0, ni swala ambalo linawezekana. Mimi ndo nitakuwa napita naendelea na michuano. Sioni kabisa nafasi ya sisi kutoka kuacha michuano ya CAF Champions League. Na sisi ndo mabingwa. Tunakwenda, lazima tutakwenda kupindua meza. Na ukiwa bingwa, ili uwe bingwa lazima upitie misukosuko kama hii tulopitia leo. Hii ni misukosuko tu, lakini mwishoni si ndo tutafurahi. Yeah.
Maneno ya wapinzani wenu, mmejipanga leo, mnaishije?
Wapinzani wataongea tu, hata kama tungeshinda wangeongea. Hapa tungeshinda ungesikia maneno kwamba hawa wabovu, lakini kwa sababu tumefungwa watawasifia, na mimi nitapenda sana kwa sababu watakuwa wanawasifia sana Rivers kwamba ni timu nzuri kuliko sisi. Tutakapokwenda kupindua meza wao ndo wataibika, kwa sababu watu waliowasifia tutakwenda kuwatoa kule tarehe 19. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na timu yangu, naipenda na naamini kabisa Yanga tunakwenda kupindua meza. Kwa hili hakuna mjadala. Naomba tu mnitafute tarehe 19 kama tukitolewa. Maneno haya hata kama kuna ahadi ningeweka. Na pia nasema nitaweka ahadi kuelekea mechi ya tarehe 19 kwa sababu ni lazima tutashinda Yanga, lazima na uhakika.